Sisi machifu huwa tunasema kwamba mtu anapokufa huwa anakufa nafsi, lakini roho na mwili vinabaki. Yaani nafsi inaondoka, lakini roho na mwili inabaki katika ulimwengu wa nguvu za giza. Kwa hiyo tunaweza tukaitumia roho aliyobaki na mwili ikaweza kutufanikishia mipango yetu. Ndio maana kuna makaburi, mtu anapozikwa anapelekwa kaburini, mwili unapohifadhiwa roho inabaki. Ndio maana roho inakuwa na nguvu ambazo zinaweza kufanya kwa mtu yeyote akafanikiwa. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa kwa kutumia nguvu za kiroho, ina maana ametumia nguvu za asili ya kwao, ametumia nguvu za kiroho kwa watu waliokufa ambao wana power, wana energy inaweza kufanikisha maisha ya mtu. Wazungu wamegundua sisi wa Afrika tunaonekana ni wachawi, lakini wazungu wana technology, sayansi ya kichawi. Nisikilize kwa makini. Sisi wa Afrika ni wachawi wa kutengeneza mambo ya nguvu za giza kufanikishwa. Sisi wa Afrika ni wachawi wa kutengeneza mambo ya nguvu za giza na watu wakafanikiwa. Wazungu ni wachawi, lakini wanatumia elimu ya science, yani uchawi wa science. Sayansi yao ya kichawi wamegundua kwamba sasa hivi kuna mashine zimeandaliwa na wazungu zinaweza kumfufua mtu alolala hata ikiwa ni siku 5, siku 6. Mtu ambaye amekufa kabisa, yani amekufa kabisa, wazungu kuna mitambo wameiandaa science. Ile mitambo mtu akichukuliwa akiekwa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki 3, wanaweza wakamfufua na mtu akaja kurudi na akaishi kama kawaida. Tofauti ya Mwafrika na mzungu, tofauti yao ni moja tu. Tofauti ya mzungu anatumia sayansi ya kichawi kuleta matokeo kwenye jamii, kuleta matokeo kwa maisha ya binadamu. Tofauti ya mzungu na Mwafrika, Mwafrika anatumia uchawi kwa ajili ya kuweza kufanikisha maisha ya binadamu. Yaani jambo ambalo aliwezekani kwa Mwafrika, kwa kutumia nguvu za giza, kwa kutumia nguvu za kichifu, kwa kutumia magical, kwa kutumia miracles, spirit, inaweza kufanya jambo lisiwe na liweza likawa. Sisi wa Afrika tunatumia uchawi kuleta matokeo kwa maisha ya watu wengine. Tunatumia nguvu za kichawi, tunatumia miracles, tunatumia spirit za watu waliokufa, ghosting and powers, tunatumia ili kuleta matokeo kwenye maisha ya watu wengine. Wazungu wanatumia science ya kichawi, wanatumia science ya kizungu ili kufanya jambo likaonekana ni jambo la kawaida. Kumbe wametumia magic, wametumia vitabu vya kale, wametumia uzoefu na elimu za kisayansi kwa kutumia uchawi ukaleta matokeo kwenye jamii. Leo wazungu wamefungua kifaa maalum ambacho mtu anapokufa duniani wanaweza kumwamsha ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi mmoja, akasindikwa kwenye chombo maalum kwenye barafu, kisha huyo mtu akaweza kuamshwa tena akaendelea kuishi. Ndo kama sisi wa Afrika tunatumia uchawi, mtu alokufa tunaweza tukapiga kaburi likafunguka na mtu akatoka tukazungumza naye. Kuna utofauti gani? Sisi tunatumia science ya spiritual ya mambo ya kichawi, ghost. Wazungu wanatumia science ya kizungu, spiritual yao ni ya kisayansi na watu wanaishi. Sioni kama kuna utofauti wote. Narudia kusema ya kwamba wazungu ni wana science, wametengeneza mashine maalum. Mtu anapokufa ametokwa na roho, wanaweza kuja kumchukua wakamgandisha, na baada ya kumgandisha huyo mtu wakamweka ndani ya mwezi mmoja au wiki 3, wakaja kuweza kumwamsha na akaendelea kuishi kama nilivyokuwa mimi na wewe. Hao ni wanasayansi wa kizungu, lakini wanatumia uchawi, sayansi ya kizungu kuleta matokeo katika jamii. Wanatumia sayansi ya kichawi kuweza kuisaidia jamii na watu wakaja kuishi. Haya mambo nawaeleza ni mambo mazito sana. Ndio maana watu wengi wanadhani kwamba tiba za asili au magic za asili kwamba hazifanyi kazi, hazileti matokeo kwenye jamii. Lakini nikwambie kitu kimoja, Sisi wa Afrika tunatumia uchawi, tunatumia dawa za asili, tunatumia mizimu, tunatumia majini ili kuweza kufanikisha watu wengine waendelee kusurvive kwenye dunia. Yale mambo anayofanya wazungu kwa kuweza kumwamsha mtu aliyokufa akaweza kusindikwa kwenye vifaa na kwenye mashine maalum, waja kumwingizia dawa maalumu kwenye mwili wake na wakaweza kumwamsha akaendelea kuishi kama wanadamu wengine. Hiyo ni sayansi ya kichawi, lakini ina manufaa katika jamii, ina manufaa katika maisha ya watu. Vivyo hivyo sisi waganga, waganga wa ukweli ambao wana energy kubwa, wana nguvu kubwa, kwa sababu waganga tuko aina mbili. Kuna waganga jina, alafu kuna waganga wa ukweli ambao wana energy, wana mambo ya kiasili, wana spiritual za uhakika ambazo zinaweza kuleta matokeo kwenye maisha ya watu wengine. Ni vitu vinawezekana. Kwa hiyo wazungu ni watu ambao wanatumia science ya kichawi ili ilete matokeo kwa jamii, na ni kweli wanafanikiwa na wameweza. Watu wengi leo duniani wanashangaa, na matajiri mbalimbali duniani wanakwenda kuandika mikataba ili kuweza kuingia kwenye maagano na makubaliano anapokufa, ili aweze kusindikwa na kuamshwa tena aendelee kula maisha. Hawa ni wanasayansi, ni kikundi cha wanasayansi waliokaa wakagundua, wakatumia uchawi, wakatumia magical, wakatumia sayansi ya kichawi ili ilete manufaa katika jamii.